Mambo vipi? Ni siku ya Jumatano tarehe 30 mwezi Agosti mwaka 2023. Kama kawaida, fununu za uhamisho leo zinaletwa kwako na jukwaa bora la ubashiri wa matukio na matokeo ya mechi Bangbet. Ingia kwenye bangbet.com na ujisajili. Usisahau kutumia kodi yangu ambayo ni ABU254. ABU254 unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda donge nono na zawadi kemkem kutoka kwa Bangbet. Pongezi kwa wale wote waliopokea tuzo jana katika makala ya 50 ya tuzo za PFA, yani Professional Footballers Association nchini England. Lakini tunawavulia kofia wawili ambao ndio walipokea tuzo kubwa zaidi. Erling Braut Haaland alituzwa mchezaji bora PFA msimu wa mwaka 2022 2023. Kumbuka alikuwa moto wa kuotea mbali, mabao 52 katika mechi zote ambazo alicheza na mabao 36 katika EPL, akivunja rekodi na kuweka rekodi mpya, mabao mengi zaidi kwa kufungwa katika msimu mmoja mechi 38. Vile vile Bukayo Saka, winga wa Uingereza na klabu ya Arsenal, akatuzwa mchezaji bora chipukizi msimu uliopita baada ya kushamiri kuisaidia Arsenal kuifukuza Manchester City hadi mwisho wa msimu kwenye utepe na kumaliza katika nafasi ya pili. Alifunga mabao 14 na kutoa assist 11, Bukayo Saka ukiwa ni msimu wake bora tangu kuanza kuichezea klabu ya Arsenal. Vilevile kikosi bora kilijumuisha wachezaji wengi wa timu hizi mbili, Man City na pia wanabunduki Arsenal. Katika safu ya ulinda lango alikuwa ni Aaron Ramsdale ambaye alipigiwa kura na wachezaji wote katika soka nchini England kuwa kipa bora msimu uliopita. Vilevile safu ya kati Kieran Trippier, fullback wa Uingereza na pia klabu ya Newcastle United, kuna Ruben Dias, John Stones pamoja na William Saliba, mlinzi wa klabu ya Arsenal na timu ya taifa ya Ufaransa. Safu ya kati Kevin De Bruyne, Rodri wote wa Manchester City pamoja na Martin Odegaard, nahodha wa klabu ya Arsenal. Alafu safu ya mashambulizi ilikuwa na Bukayo Saka, Harry Kane ingawa ametoka, lakini pia alikuwa na msimu bora msimu uliopita, bao 30 alifunga kabla ya kuihamia klabu ya Bayern Munich, na pia Erling Braut Haaland ambaye alikuwa mfungaji bora England. Tuanze na sajili zilizokamilika hiyo jana, ni kwamba klabu ya Everton ilikamilisha usajili wa mshambuliaji wa Ureno mwenye umri wa miaka 25 Beto alisajiliwa kwa pauni milioni 25 kutoka klabu ya Udinese nchini Italia. Nayo klabu ya Brighton and Hove Albion pia ilikamilisha usajili wa kinda wa Indomitable Lions aliye na umri wa miaka 19 Carlos Baleba amesajiliwa kwa pauni milioni 23 kutoka klabu ya Lille nchini Ufaransa. Klabu ya Tottenham Hotspur inapanga kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uhispania Ansu Fati aliye na umri wa miaka 20 kutoka klabu ya Barcelona. Kumbuka Barca wako tayari kumwachilia lakini kwa mkopo, na vile vile Chelsea pia ni miongoni mwa timu ambazo zina mmezea mate mchezaji huyo. Spurs vile vile iko mbioni kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Wales miaka 22 Brennan Johnson kutoka klabu ya Nottingham Forest. Kumbuka Brentford imejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kutaka kumsajili Johnson. Lakini mlinzi wa Uingereza Eric Dier huenda akaondoka na inaaminika kwamba Spurs wanafanya mazungumzo na Bayern Munich nchini Ujerumani ili kumwachilia ajiunge na timu hiyo. Bavarians aidha wameivamia klabu ya Chelsea wakitaka kuwasajili wachezaji wawili. Wa kwanza na kiungo wa Uingereza Conor Gallagher mwenye umri wa miaka 23 na pia Trevor Chalobah, mlinzi wa Uingereza aliye na umri wa miaka 24. Kwa upande wao The Blues inaaminika kwamba wanapanga dau la pauni milioni 80 ili kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Ivan Toney mwenye umri wa miaka 27 kutoka Brentford. Ivan Toney hivi sasa, kumbuka, yuko nje baada ya kupigwa marufuku ya miezi 8 na marufuku hiyo itaisha mwezi Januari mwakani. Manchester United imekamilisha mazungumzo na fullback wa Uhispania Marc Cucurella ili kumsajili kutoka klabu ya Chelsea. Mchezaji mwenyewe amekubali, kilichosalia ni mazungumzo kukamilika baina ya Red Devils na The Blues kuona kama atahama kutoka darajani kutua Old Trafford. Vilevile wamefanya mazungumzo na klabu ya Olympique Lyon nchini Ufaransa kujaribu kama wataweza kumsajili fullback wa Argentina Nicolas Tagliafico mwenye umri wa miaka 30. United imepata pigo baada ya kuthibitishwa kwamba mlinzi wa Ufaransa Raphael Varane atakuwa nje kwa wiki kadhaa kutokana na jeraha alilopata katika mechi ya wikendi iliyopita dhidi ya Nottingham Forest Old Trafford. Kufuatia majeraha ambayo yameikumba klabu ya United hasa katika safu ya ulinzi, Erik ten Hag amedinda kumwachilia mlinzi wa Uingereza Harry Maguire ambaye West Ham United ilikuwa imerejea tena kujaribu kumsajili. Klabu ya Fulham imeanzisha mazungumzo na Everton ili kumsajili kiungo wa Super Eagles Alex Iwobi mwenye umri wa miaka 27. Vilevile wamefanya mazungumzo pia na klabu ya Sevilla nchini Uhispania ili kumsajili mshambuliaji wa Argentina Lucas Ocampos aliye na umri wa miaka 29. Nottingham Forest inakamilisha usajili wa fullback wa Ureno Nuno Tavares mwenye umri wa miaka 23 kutoka klabu ya Arsenal kwa mkopo msimu huu. Vilevile inapanga pia kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Chelsea Michy Batshuayi kutoka klabu ya Fenerbahce nchini Uturuki. Forest aidha inamsajili winga wa Uingereza Callum Hudson-Odoi kutoka klabu ya Chelsea. Klabu ya Real Mallorca nchini Hispania pamoja na Luton Town ya Uingereza zimemuulizia mchezaji wa Uingereza Rob Holding kutoka klabu ya Arsenal na huenda wakamsajili. Na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Marekani Folarin Balogun amekamilisha vipimo katika klabu ya AS Monaco nchini Ufaransa ili kukamilisha usajili kutoka Arsenal kwa takriban euro milioni 40. Klabu ya Besiktas nchini Uturuki imemuulizia kiungo wa Uingereza Mason Greenwood ili kumsajili kutoka Manchester United. Aston Villa inapanga kumsajili mlinzi wa Ufaransa Clement Lenglet kutoka klabu ya Barcelona ambaye aliichezea Spurs kwa mkopo msimu uliopita. Nayo Spurs huenda ikamwachilia kiungo wa Ufaransa Tanguy Ndombele kujiunga na klabu ya Genoa nchini Italia. Mwisho wa fununu hii leo.